Kuna Yusufu wao, na huyu Yusufu wa familia huwa anatumika kama ngazi ya kuifanikisha familia na kuitunza familia na kuilisha familia. Sijui kwenye familia yenu ninyi Yusufu wenu ni nani? Ukitaka kumfahamu Yusufu wa familia yako, ni yule mtu ambaye anakuwa ni mmoja, ana uwezo mkubwa wa kimamlaka na kifedha, kipato, kicheo kuliko familia yote. Na huyo huyo mmoja kwenye ukoo au familia anakuwa anatumika kuweza kuwafanikisha wanafamilia wote kifedha wanapokwama, kuwaunganishia wanapotafuta kazi, kuwaunganishia wanapotafuta mitaji na biashara. Sijui kwenye familia yenu Yusufu wenu ni nani? Unaweza ukawa ni wewe unayenitazama au unaweza ukawa ni yuko mwingine. Na kitu ambacho nimetaka kusema na watu wote hapa ni kwamba huyo Yusufu wa familia huwa ana vita kubwa sana, kwa sababu anakuwa na maadui wengi wanaotamani wamuangushe yeye, kwa sababu akianguka yeye na watu wote kwenye familia ambao Mungu anawalisha kwa kupitia huyo Yusufu huwa wanaanguka. Na ndiyo maana kama wanafamilia, msipende kuwapiga mawe Yusufu wenu, ila waombeeni. Wana vita kubwa, kwa sababu akianguka Yusufu wa familia na familia yote inaanguka. Jiulize kule Misri Israeli walikoenda, alipoibuka tu Farao asiyemjua Yusufu, Yusufu alipokosa mamlaka, Israeli nzima ilianguka na wakawa watumwa. Kwa mnaweza mkajikuta familia yenu yote mkaanguka na mkawa watumwa kwa sababu moja tu, ameanguka Yusufu wa familia. Ndio maana muombeeni Yusufu wa familia yenu. Kama ni wewe, jiombee sana, jinyunyizie sana damu ya Yesu, maana anguko lako litaangusha ukoo mzima, litaangusha familia nzima. Unaweza ukawa unapigwa vita leo, ni ili tu ndugu zako wengine wasiinuke, maana wewe ndio umebeba riziki ya familia nzima. Mungu akutunze Yusufu wa familia. Mungu akupe roho ya kuvumilia magumu na majaribu.